Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni furaha yangu kuweza kukujia jioni ya leo, wiki ambayo tumeitenga na kuiweka wakfu kwa wiki yetu ya maombi. Ni matumaini yangu kwamba moyo wako uko tayari na kwamba umejiunganisha na sisi na kwamba Mungu anakwenda kubariki maisha yako. Kama vile nilivyosema jana, tuko katika wiki ya maombi, na maombi ni muhimu kwa sababu maombi inakupatia access katika ulimwengu wa kiroho kuweza kuwasiliana na Mungu na hata kupokea kutoka kwa Mungu. Na kipindi kama hiki cha maombi ni kipindi ambacho unaweza ukafanya kazi kubwa sana katika ulimwengu wako wa kiroho. Nilikuambia jana kwamba kuna mambo ambayo yanangojea wewe mwenyewe kuweza kuchukulia hatua. Na ili mambo mengine yafanyike, something serious must be done on the altar of prayer. Nilianza jana nikiweka foundation, nikikuonesha the benefits of fasting and prayer. Sitaki nirudi huko, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu Mungu huwa anangojea kuona katika maisha yako ndiye aweze kukutendea kama vile ambavyo unavyokusudia ama kutarajia kutoka kwake. Niliongea jambo moja muhimu sana ambayo ningependa kukukumbusha, ni kwamba ni rahisi kukubadilisha ama kujibadilisha wewe. Na wakati wewe umebadilika, na mambo yale huwa yanakuja kwako yatabadilika. Kuna mambo ambayo katika ulimwengu wako yanakuja kwako kwa sababu ya kile kiwango ambacho uko. Lakini kiwango kikibadilika, kuna mambo pia nayo yanalazimika kubadilika kwa maisha yako. So kama kuna kazi kubwa ya kufanya, ni kufanya kazi ndani ya maisha yako. Because as you change, even the circumstances around your life changes. As you develop yourself, maandiko yanasema, when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against the enemy. Ni kiwango huwa kinainuliwa so that when the enemy comes, anakuta hana nafasi ya kuingia kwako. Kuna mambo muhimu ambayo ninataka kuyazungumzia leo. Naamini kwamba itafungua maisha yako ya maombi na itakusaidia kujua namna ya kujiombea, kwa sababu kutoka leo na kuendelea nitakuwa ninataja topics one after the other ili kwamba nikuongoze katika kuomba, because we are in a season of prayer. We are leaking vessels as human beings. We are leaking vessels. Na kwa hivyo kuna wakati ambapo unastahili kukuja ku refuel. Nisikilize hii kabla niingie kwa ujumbe. There is a story ambayo niliwahi kuizungumzia siku moja of a great American pilot. It's a true story of a great American pilot ambaye was a warplane pilot. Na ni mtu ambaye alikuwa amejulikana sana kwa ustadi wake, kwa sababu during that World War, alikuwa wakati wa World War, this man flew this plane na alifanya kazi kubwa sana without casualty. He is among the few war veterans or pilots ambao wali survive World War 1, na akawa ni mtu amejulikana sana. Miaka yake ya kufanya kazi hiyo ilipoisha, he acquired a plane ambaye alikuwa anatumia kwa ajili ya kuhaya na kubeba watu. His private plane ya kubeba watu na kuhaya. Na watu walimpenda kwa sababu walijua ni mtu ambaye ni stadi katika urubani. Lakini something happened one day. Siku moja alikuwa aende mahali na wageni fulani mashuhuri kuwapeleka mahali, and he was somehow busy. Na kwa hivyo akapiga simu kule kwa hanga mahali ndege zinawekwa, akawaambia wale watu pale wamtayarishie hiyo ndege kwa sababu he has some important guests kupeleka mahali.
Nimewahi kuuliza maswali kidogo kuhusu pilots. Kuna safety precautions ambazo zinastahili mtu as a pilot ku make sure kwamba amefuata before he flies. Lazima aangalie gauge ya fuel, lazima aangalie tire, aangalie kila kitu, azunguke ndege, aangalie hizo wings and whatever. Lakini siku hii alichelewa, na kwa sababu ya kuchelewa, alipofika ikawa wale wageni wameshafika na wakaingia kwa ndege moja kwa moja, wakaanza kufly. They had an accident, and in that accident this war veteran died pamoja na watu wote waliokuwa pamoja naye. Na kupatia tu hii ninapoanza. And wakati alipokufa in that plane crash, watu wengi sana walitaka kujua how did a man who survived World War I anaweza akakufa in a plane ambayo haikuwa hata inaenda mahali mbali. Lakini upon investigation walirealize ya kwamba kumbe wakati ndege ilipofanyiwa hiyo, wanafanya safety measures, wale watu walisahau kurefuel, walisahau kuongeza mafuta kwa ndege, na hivyo alipoondoka, walipokuwa airborne, ndiye akagundua kwamba mafuta imeisha kwa ndege. As human beings we are leaking vessels. Kuna mambo mengi huwa inanyonya vitu kutoka kwetu. Kuna mambo inachukua nguvu. Yesu aliongea akasema, nahisi kwamba nguvu zimenitoka. Something left him. Anasema, I felt like virtue has left me. In life kuna mambo hunyonya nguvu za mtu. Unaweza ukawa katika kazi na hiyo kazi inakudrain sometimes emotionally, sometimes physically. Na kuna watu wako kwa kazi ambayo hata hupati masaa mzuri ya kuomba. And therefore we are leaking vessels. Some are in relationships ambazo are very draining. There is much expectation from you, lakini input ni kidogo. Now as leaking vessels, lazima uwe na masaa unakuja kurefuel. There are many people who have crashed in life. Walikuwa waende mbali, walikuwa wafike mbali. They had great vision. Walikuwa kabisa ni watu ambao had a great potential kwa maisha yao. Lakini they crashed, their plane crashed because hawakuwa na nafasi ya kurefuel. After kufanya shughuli nyingi, Yesu Kristo, maandiko yanasema baada ya shughuli nyingi ya mchana, usiku wakati watu wamelala, alikuwa na refuel. Alienda mlimani, maandiko yanasema in a solitary place, akaomba, akatafuta Mungu. Na masaa hakuenda usiku kwa kesha. Maandiko yanasema a great while before day he went to refuel, kuongeza majira ya maisha yake. There are many people ninaongea na wao leo hii, they have become weary. Maisha yao wanasikia kuchoka, wanasikia kuzimia, wanasikia kukosa nguvu. Maandiko yanasema them that wait upon the Lord they shall renew their strength. The waiting ambayo maandiko yanasema ni kukaa in the presence of God ili uwe refueled. Haijalishi gari yako ni ya aina gani na ni ya milioni ngapi. Unaweza ukawa na gari ya milioni 40, gari moja tu ya milioni 40 hata 45. It does not matter. Hiyo gari lazima iwe kuna mahali ita branch inaitwa filling station, iende iweke mafuta ndio iendelee na safari. Na hivyo ndivyo katika maisha, you must know how to refuel. Wakati unasikia unataka kuishiwa na nguvu, wakati unasikia unataka kuishiwa na spiritual strength, unastahili kujua how to refuel. The same way you must know your fueling station. Lazima ujue fueling station yako, mahali unaendanga kurefuel. Na fuel yako unapatana kutoka kwa neno la Mungu, unapata kupitia prayer. Kuna masaa unajitenga, unaomba because you are now refueling spirit yako, unaongeza. Kuna vitu vilitoka, unajaza tena in your spirit. Na vile vile equally important, you must know the things ambazo zinatoa fuel kwa maisha yako.
There are people, associations ambazo zinapunguza fuel ya maisha yako. You must run away from things ambazo zinakula fuel yako, and you must know how to refuel. Kwa hivyo wiki hii we are refueling, tunaongeza nguvu zetu za kiroho. Magari yako, wale wako na magari wanajua after some kilometer umekimbia na gari, basi kuna masaa unastahili kwenda kufanya kitu kinaitwa service. Service ni kwamba kuna mambo yamekuwa worn out yanatolewa na kuna mambo yanawekwa mpya kwa maisha yako. And most of the time wale watu ambao wana ignore masaa ya service ya magari yao, most of the time ndio unakutana nao barabarani wakiwa wamekwama, wanasema nisukume kidogo, naomba unisukume, si unipush tu, gari imekataa, gari imekwama. Kwa nini? Kuna masaa gari ilihitaji fuel lakini hawakuipatia service, lakini hawakuipatia service. Sasa nisikilize leo, nataka kuongelea kuhusu recovering of your glory, na ninaomba nipe muda mfupi kiasi ili niweze kukuongoza katika mambo haya. Recovering of your glory. Let me pray as we begin. Heavenly Father, in the name of Jesus, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia kushiriki neno lako. Father, I pray that you may arise and defend your name. Kama kunayo mtu ambaye amejiunganisha na ibada hii na wako Mungu, ninawaona leo. Mungu, ninakuomba macho yetu ya rohoni ifunguke. Roho Mtakatifu tuongoze kuelewa mambo ya ndani sana ya kiroho yatakayoleta uamsho na mabadiliko kwa maisha yetu. I remain a vessel, O God. Let you alone, my Father, speak by me, Holy Spirit. Do what only you can do as you minister to us and take all the glory. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nasoma 1 Samuel chapter number 4, recovery of your glory. 1 Samuel chapter number 4. Nitaenda pole pole kiasi nikijenga mambo haya, lakini after and by the end of this service kuna mahali ninalenga niwe nimekufikisha, mahali pa kuona reality ya mambo yanayoendelea kwa maisha yako na mahali pa kuanza kuomba, kuitisha kuregeshewa utukufu wa Mungu uliostahili kuwa juu ya maisha yako. This is what the Bible says. 1 Samuel chapter number 4, verse number 18. Then it happened when he made mention of the ark of God that Eli fell off the seat backward by the side of the gate, and his neck was broken, and he died. For the man was old and heavy, and had had judged Israel 40 years. Now his daughter-in-law, Phinehas' wife, was with the child, due to be delivered. And when she heard the news that the ark of God was captured and that her father-in-law and husband were dead, she bowed herself and gave birth, for her labor pains came upon her. And about the time of her death, the women who stood by her said to her, "Do not fear, for you have borne a son." But she did not answer, nor did she regard it. Then she named the child Ichabod, saying, "The glory has departed from Israel, because the ark of God had been captured, and because of her father-in-law and her husband." And she said, "The glory has departed from Israel, for the ark of God had been captured." Nataka kutumia kama kielelezo story hii na nikufundishe kukuonesha kwamba kuna kitu kilichoko kwa maisha ya kila mmoja ambaye Mungu amemuita na kusudi lake, kinachoitwa utukufu, ambacho ni kitu cha muhimu unayostahili kuidefend kwa maisha yako, au vile vile unaweza ukajua kama utukufu wako unafanya kazi ama utukufu ulio juu ya maisha yako umeondoka. Ni story ambayo ukumbuke ninaongea kuhusu recovery of glory. Ni story ambayo inaongelea kuhusu wana wa Israel Wakati huu maandiko inasema ya kwamba walikuwa wamevamiwa na hawa watu wanaoitwa Wafilisti. Hakuna watu waliowaonea wana wa Israeli na waliowasumbua kama hawa watu wanaoitwa Wafilisti. Hawa Wafilisti mara kwa mara walikuja kwa kambi ya hawa watu wanaoitwa wana wa Israeli, na kila wakati walipokuja waliwaacha wakiwa wako katika hali isiyo nzuri, because every time they succeeded, either walichukua vitu kutoka kwao wakaenda nayo, au walitarget mambo muhimu ambayo yangewasaidia kimaisha. Nimewahi kuhubiri ujumbe kuhusu the Philistine spirit, na wacha nikuelezee tu mambo machache kuhusu Wafilisti, maana hata leo Wafilisti hawako, lakini kuna roho hii ya Kifilisti inayofanya kazi kwa maisha ya watu. Number one, hawa Wafilisti walikuwa ni captures of the glory ya Mungu juu ya maisha ya watu wa Mungu. Waliingia kwao Wafilisti hawa wakaiba utukufu wa Mungu. Wakati huu wakiwa vitani, maandiko inasema walichunguza sana, wakarealize ya kwamba kuna kitu kinachowapatia wana hawa wa Israeli ushindi juu ya maisha yetu. Na kwa hivyo walipowashinda wana wa Israeli walikuwa na ng'ombe na kondoo na wanyama na vitu vingine ambavyo vingetamaniwa na ambavyo watu hao wangekimbilia kuvichukua. Lakini maandiko inasemaje? Maandiko inasema baada ya kupigana na wao walichukua tu sanduku la agano la Mungu. Walikimbilia sanduku hili because they understood ya kwamba this was the presentation of the glory of God upon Israel. Na walijua as long as watu hawa wako na Mungu na utukufu wa Mungu katikati yao, walijua kwamba hatuwezi kupigana na wao. So they looked for their source of strength. Every time adui anataka kuwashinda watu, shetani hapigani blindly. Hapana. Maandiko inasemaje? That we be wary of the devices, the schemes and the plots of the devil. Nimewahi kuona watu wakipigana, na nimeona haswa katika police forces na armed forces, wamefundishwa kujua maeneo ambayo wakipiga ama wakiguza mtu, hata kama ana kilo 200 hata sarenda na watamubeba waende naye. Nimeona mtu wa kilo nyingi anasukumwa na anabebwa na polisi mdogo kwa sababu kuna mahali akishika. Hivyo vivyo nimeona watu wakipigana, watu wanaojua kupigana wanajua maeneo wakilenga. Kuna mahali kwa mwili wako ukipigwa, hata kama ulikuwa na nguvu utasarenda. Utabeba mkono useme nipelekeni mahali mnataka, nimesarenda. Vivyo hivyo ndivyo vile adui huwa anavyofanya kazi. Akitaka kumshinda mtu, anatafuta kujua area ambayo akiguza anajua ameguza maisha yako na ameinflict maximum pain kwa maisha yako. That is why kuna watu wana pesa lakini adui ameattack family yao kwa sababu anajua with a family that has a problem you will not enjoy your money. Kuna watu ambao wana mambo mengine lakini the enemy is attacking their lives. The enemy, kuna watu wana afya hawagui, lakini the enemy is attacking their finances. Anajua kile unaweza ukafanya ukiwa na pesa. Anajua huyu akipata pesa kazi ya Mungu itaendelea. So the enemy lays a strategy ya kupigana na watu, hapigani blindly. And unfortunately, watu wengi wa Mungu hata ingawa wanapigana hawashindi vita kwa sababu they are fighting blindly.
Hawajui wengi kile wanachopigana nao, na hata wengine hawajui their source of strength. Kuna vile ukijua source ya nguvu yako utailinda, you will guard it. Niruhusu niongee hii kwa sababu ati adui akifaulu kukupokonya silaha ile unayoitegemea kwa maisha yako, uelewe ya kwamba amekuincapacitate. That is why wakati Mungu alipokuwa anaongea na Manoa na mke wake ambaye ni mama yake Samsoni, aliwapatia specific instruction. Akawaambia kwamba huyu kijana ni mnadhiri wa Mungu kutoka tumboni mwa mama yake. Nisikilize mtumishi wa Mungu. You must know your source of strength and guard it. Akawaambia kwamba muhakikishe kwamba alinde mambo mawili au matatu. Number one, hiyo nywele yake asinyoe, maana it is ni part ya mambo ambayo yatahakikisha kwamba unadhiri wake umetunzwa. Number two, kama nadhiri asikunywe kileo, kitu chochote cha kulewesha. Number three, kama nadhiri asiguze vitu vilivyokufa, mizoga. And you know, ilikuwa Samsoni tu achungane na nywele, achungane na hiyo mambo matatu, and the enemies could not touch him. That is why nimesema ni vizuri kuwa na revelation kwa maisha yako. Ni kitu gani huwa kinakupatia ushindi? Oh my God, I'm feeling the anointing of the Holy Spirit. Ni vizuri kuelewa ni kitu gani katika maisha yako huwa inakupatia upenyo. Ni nini huwa ukifanya unasikia flow ya Mungu, unasikia breakthrough kwa maisha yako. Vijana wengine wangekuwa wamefuga nywele kwa sababu ni rasta na ni mtindo, lakini huyu Samsoni nywele yake ilikuwa ni kwa sababu kuna kazi specific Mungu anataka afanye na maisha yake. You must have a revelation. Kuna watu huwa wanaomba kwa sababu wanajua maombi ni mzuri, lakini kuna watu huwa wanaomba kwa sababu wamepata revelation ya maombi. Wanajua kila nikiomba napata msaada kutoka kwa Mungu. Kuna watu huwa wanatoa kwa sababu wamesikia kutoa ni mzuri, lakini kuna watu wana revelation ya kutoa, wanajua every time I give kuna mlango huwa unanifungukia. Kuna watu huwa wanafanya mambo mengi, lakini kuna watu wana revelation, wanajua. Huyu Samsoni alipewa revelation ya kwamba hii nywele isiwainyolewe, na kwa hivyo that was one of the areas, the source of his strength. And when the enemy came, ndio nikakwambia the enemy will always target area ambayo inakuletea ushindi kwa maisha yako. Wakawa wanataka tu kujua siri ya nguvu zake, wakamwambia utuelezee whatever that strength is. When the Philistines came, they had made a survey. Wakajua it is the glory of God in the midst of the children of Israel ndiyo inayowapatia ushindi. And therefore the Bible says they carried the ark of the covenant of the Lord. Wakahamisha utukufu wa Mungu kwao. Do you know it is the glory of God upon your life ndiyo inayofanya umefunikwa, adui zako hawezi wakakupata. In the book of Genesis chapter number 3 verse number 21 inasema, and they were naked and they were not ashamed. Adamu na mke wake walikuwa uchi na hata hawakuaibika, na hata baada ya kuwa uchi hata wao hawakujua wako uchi. Do you know why? It was because the glory of God was covering their lives. Utukufu wa Mungu ulikuwa umefunika maisha yao. Na kwa hivyo it is the glory of God that covers your life. Kuna vitu vingi vinavyokutamani, Vinatamani vikushinde, vikupige, vikuaibishe, lakini utukufu wa Mungu ndio huo unaokufunika. Na kwa hivyo wakati utukufu unapoondoka kwa Adamu, you know what happened? Mambo yao yakaanza kwenda vibaya, maana they became naked, wakajijua physically, wakaanza kuanza kuhangaika kutafuta vile watakavyojifunika. Maana mwanzoni utukufu ulikuwa umewafunika, lakini utukufu ulipoondoka, basi ikabidi wajitafutie namna kujifunika. Utukufu wa Mungu ulipoondoka Israel, ilikuwa ni ishara ya kwamba they are now naked spiritually. And the children of wana wa Filisti wakaenda nayo. I'm building something. Niruhusu nijenge kwa spirit yako. Niruhusu mtumishi wa Mungu. I don't preach to pass time. I don't preach kwa ajili ya kupitisha wakati, but I preach to feed your spirit. Nikusaidie. Jeremiah 3:15 inasema, I will give you pastors after my own heart who will feed you with the knowledge. I am here to help you transit kutoka hapo ulipo usonge ufike mahali unastahili kuwa. I know I have an assignment from God. Nikusaidie, maana nimegundua kuna watu katika maisha they have the strength, the potential, kitu hawajui watafanyaje watoke mahali walipo. Thank God ya kwamba ameniweka hapa kwa Facebook Live ili nikusaidie vile utakavyofanya. Utukufu wa Mungu ulipoondoka kwao, basi wale watu walienda vitani wakashindwa, na walishindwa kwa sababu uwepo wa Mungu kwa maisha ya watu is not automatic. That you are born again, it is not automatic that you will carry God and that you will carry presence ya Mungu. Nisikilize mtumishi wa Mungu. I have so much to say and I give glory to God. Thank you, Holy Spirit. Wakati ulipookoka, kuna milango mitatu ilikufungukia. Mlango wa kwanza ulikuwa ni mlango wa salvation wa maisha yako. Wakati ulipookoka, kuna mlango wa salvation ulikufungukia. Ulisamehewa dhambi na hivyo ukaokoka, ukawa kiumbe kipya. Lakini mbali na hiyo, kuna mlango mwingine huwa unangojea kufungukia mtu. That is why ninakuambia that the presence of God is not automatic kwa maisha ya mtu. Mlango wa pili ni mlango wa power ya Mungu. Na hii power ya Mungu ni mtu hutafuta Mungu, kubeba nguvu za Mungu na kubeba uwepo wa Mungu kwa maisha yake. You must seek for God. Ndio uwepo wake uwe kwako, ndio nguvu zake ziwe kwako. Kwa nini? Kwa sababu ukibaki tu kwa mlango wa salvation peke yake, you will be saved. Na in right standing with God utakuwa. Lakini kuna mambo katika ufalme huu ambao mtu hawezi kupokea mpaka iwe akuna nguvu za Mungu kwa maisha yake. It is the power of God inayofanya adui zako waweze kukuinamia. This is what the word of God says. Inasema, through the greatness of your power, O God, will your enemies submit themselves unto you. Every time watu walishinda ni kwa sababu nguvu za Mungu zilifanya kazi, ni kwa sababu uwepo wa Mungu ulifanya kazi. Baada ya kuokoka, usibaki tu katika salvation. Ukitaka kupata faida ya salvation, enda hatua nyingine ya kutaka kubeba nguvu za Mungu. You must carry the power of God. That is why kabla Musa atumwe, Mungu alimwambia ya kwamba shika hii fimbo, enda nayo. The rod was a symbol of power. The rod was a symbol ya nguvu za Mungu. Alienda nayo. Even though kulikuwa na challenges, he used that rod. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema jina la Bwana Yesu lipewe sifa. They carried the Ark of the Covenant representing the glory of God. Wakaondoka nayo wakaenda. Sikiliza hii. Watu wachache wakarudi kwa kambi ya Israeli.
Wakakuta mzee kuhani anaitwa Eli. Eli akawa amekaa nje, ana expect habari ya ushindi. Lakini yule mtu akamwambia, leo Israeli wameaibika sana, wamepigwa mbele za maadui zao, na sanduku la agano la Mungu limetwaliwa. Aliposikia hiyo, maandiko yanasema akaanguka backwards, na kwa sababu alikuwa mtu mzito na mzee, maandiko yanasema akavunja shingo akaanguka. Mke wa Finehas alisikia habari vile vile ya kwamba bwana yake amekufa, akasema hiyo ni afadhali. Akasikia kwamba shemeji yake, ndugu ya bwanake pia amekufa. Hiyo ni kawaida. Lakini aliposikia kwamba sanduku la Mungu, utukufu umeondoka Israeli, akaona siwezi kuishi bila utukufu wa Mungu kwa maisha yangu. Siwezi kuishi bila utukufu wa Mungu kwa nyumba yangu. Akasema, maandiko yanasema uchungu ukamujia saa hiyo hiyo, maana alikuwa mjamzito. Basi hapo hapo akazaa. Wanawake wakajaribu kumfariji. Kuna watu huwa wanafarijiwa na mambo madogo madogo. Kuna watu huwa wanafurahishwa na mambo madogo madogo. Lakini wale watu wanaotaka kumuona Mungu katika kilindi ni wale watu ambao wako concerned na presence ya Mungu katika maisha yao. Oh my God. Wale watu, maandiko yanasema, those that do business in the deep waters, they are them that see the Lord katika maji makuu. Lazima utamani kwenda kwenye kilindi na Mungu. Tamani kuingia ndani katika kujua kwako Mungu. Mungu ambaye tunamtumikia, he is not limited. Anaweza akafanya mambo makubwa, lakini wakati mwingine tunamlimit kwa sababu hatutafuti kuingia kwenye kilindi, in the deep of the spirit, kujua mambo yake ya ndani. Aliposikia tu hiyo, ingawa mama walimfariji, wakamwambia, umepata mwana. Akasema, sasa mwana na utukufu wa Mungu umeondoka. Sasa gari na utukufu wa Mungu umeenda. Sasa kuolewa na kuoa na utukufu wa Mungu umeenda. Kukuwa na huduma ambayo haina Mungu. Yaani kuna watu ambao they value the presence of God, na hawa ndio watu huona Mungu. Naomba mtumishi wa Mungu that you may be a carrier of God's presence. Usifurahishwe na mambo madogo madogo. Usiridhike na mambo ya kawaida tu ya kimwili. Oh, watu hawajaona kile Mungu anaweza akafanya na mtu ambaye amejitoa kwa maisha yake kwa ajili ya kumtafuta. As you pursue God, kuna level ya upako, kuna level ya baraka, kuna level ya nguvu za Mungu. Mtu anaweza akabeba na awe msaada kwa jamii, kwa taifa, awe msaada kwa watu wa kwao. Na hiyo ndio ninachochea, that you may be a carrier of the presence of God. You may be a carrier of the power of God. Tamani Mungu ambaye kwa neno lake tunamsoma akifanya mambo yasiyo ya kawaida. Tamani awe ndiye Mungu ambaye anafanya kazi kwa maisha yako. Akasema, Ikabod, utukufu wa Mungu umeondoka. Maandiko yanasema akainama akafa. Lakini upande mwingine nataka nikuelezee ya kwamba kupoteza sio mwisho. Usikufe kwa sababu ya mambo yaliyoondoka kwa maisha yako. Usikufe kwa sababu ya mambo, au usivunjike moyo kwa sababu ya mambo yaliyoharibika kwa maisha yako. Akalia akasema, Ikabod, utukufu umeenda. Lakini as you read a few chapters, ukienda mbele, maandiko yanasema ya kwamba sanduku la Mungu halikukaa kwa Wafilisti. Mungu aliinuka kawapiga Wafilisti mapigo makubwa. Chapter number 5 hapo mbele, walipeleka kwa nyumba ya Dagon, na hapo hapo Mungu akakasirika. Mungu hawezi shiriki na mapepo, hapana. Mungu mwenyewe akajipigania, na Mungu akaamrisha sanduku hilo wakaliregesha kule Beth-Shemesh kwa wana wa Israeli. Do you know, That in the system of God kuna uwezekano wa mtu kuregeshewa kile alichopoteza. In the system of heaven kuna uwezekano wa mtu kuregeshewa kile kilichoibiwa. You know, in life unaweza ukapoteza vitu. Kuna watu wamepoteza ndoa zao, kuna watu wamepoteza kazi zao, especially hivi ninapoongea. Kuna watu saa hii ya pandemic hii, they have been laid off katika kazi. Kuna mambo haijaenda vizuri. But do you know ya kwamba when God shows up in the book of Joel chapter number 2, I believe ni 25 to 28 hapo, inasema ya kwamba I will restore, nitawaregeshea hata miaka iliyoliwa na madumadu na parare. It does not matter what you have lost. Nasikia nihubiri dakika kidogo kwa roho yako. There is a God in heaven who is a restorer. Huwaregeshea watu miaka yao, huwaregeshea watu afya yao. In case umesahau, kuna mtu in the book of 2 Kings chapter number 5 anaitwa Naaman. Naaman ngozi ya mwili wake uliharibika kwa sababu ya ukoma, lakini by the word of God, maandiko inasema ngozi yake karudi kama nyama na mwili wa mtoto mdogo. God is a restorer of lives. Unajua mtu anaitwa Lazarus in the book of John chapter number 11, he was dead 4 days in the grave, lakini when God showed up, Mungu aliregesha miaka yake. There is a woman in the book of Mark chapter number 5 verse number 25 aliyesumbuka na ugonjwa wa kutokwa na damu. Heshima yake ilikuwa imeharibika, lakini when God showed up, her honor was restored. Can I speak over your life this day in the name of Jesus Christ? There is restoration from God. No matter what you have lost in this season, when God pays, God pays handsomely. Mungu akiamua kukulipa, Mungu maandiko nasema atakufuta machozi ya miaka na siku uliolia. Do you know the children of Israel? In case umesahau, wacha nikukumbushe. Walifanya kazi 430 years in bondage bila malipo, lakini Mungu alipoamua kuwalipa usiku ule, walibeba dhahabu miaka mingi baadaye. Hata wakiwa jangwani walikuwa na fedha ya kutumia. I pray over your life, whatsoever thing that you have lost, may the God who restores, restore back your peace, restore back your health, restore back whatever you have lost to the enemy. In the name of Jesus. In case umesahau nikukumbushe, First Samuel chapter number 30, Daudi alipokonywa wake zake na vitu vyake vyote, lakini as you read the end of the story inasema and David recovered all, aliregesha vitu vyote. I command a recovery of everything that you have lost katika maisha yako. You will be glad ya kwamba ulipitia mambo uliyopitia, lakini Mungu hakuruhusu maadui zako wawe na uwezo juu ya maisha yako. May the hand of the Lord of restoration be upon your life to restore whatever you lost to the enemy in the powerful name of Jesus. Akasema Ichabod, akasema ya kwamba utukufu umeondoka. I was laying the foundation. Now wacha tuingie ndani sasa tuongee. Yawezekana ninaongea na mtu ambaye utukufu wa maisha yako umeondoka. There is nothing to write about in your life. There is nothing to write about in your family. Kuna watu ninaongea na wao kufikia sasa haujaamini kabisa ya kwamba bado haujapata kazi. Ulikuwa unajua kufika saa hii utakuwa uko na kazi, utakuwa umeolewa, utakuwa na watoto wako, lakini kuna watu even as I speak now, you are not even sure ni siku gani utakuwa na nyumba yako mwenyewe. Do you know I have been there? Probably haujakuwa hapo, lakini wacha nikuelezee. There is a time in my life nilikuwa ninaangalia watu, ninaenda kwa supermarket, ninaona watu wamejaza matroli wananunua vitu. Mimi nimeenda kununua Colgate. Kuna Colgate ilikuwanga ya shilingi 5. Nashindwa, ninajiuliza, je, katika maisha haya kuna siku ninaweza nikaenda supermarket na ninunue vitu hata ya shilingi 1000? Na kuambia kama uko hapo, na hivyo ndivyo unavyojiuliza.
It is possible, inawezekana ya kwamba in one day of your life Mungu, he is an overturner. There is always a turning point katika maisha ya watu, mahali Mungu huwabadilishia watu maisha. Oh my God, I feel like preaching this thing. Kuna masaa hufika wale wanaolia Mungu anakomesha kilio kwao. Kuna masaa hufika wale walioonewa Mungu huondoa maonevu yaliyo juu yao. Si unajua wana wa Israeli hawako Misri, hapana, kilio ilifika mwisho, wakaingia kwa nchi ya ahadi. Maybe you are there. It is only a matter of time. It is only a matter of time. For weeping may endure, but just for a night. But joy, the Bible says, cometh in the morning. I have come as a bearer of good news. Nimekuja kama mjumbe wa habari njema, nikwambie yasiyowezekana kwa mwanadamu, kuna Mungu anayeweza. Kule ulikwenda ukaambiwa hapana, kule uligeuka ukaambiwa haiwezekani. Kuna mlango mmoja ninajua ambayo hufunguliwa sina majirani, ambayo hufunguliwa sina jamaa zako, hapana. Revelation 3:7 inasema ni yeye ndiye akona funguo, akifungua hakuna wezaye kufunga, na akifungua hakuna wezaye kufunga. I pray for you in this season that may the door open over your life. Mlango ambao utakaofariji maisha yako, utakaofariji roho yako. I know kuna mtu ninaongea na yeye. You will experience angelic visitation in this season. God will arise and he will visit you and he will favor you. For the set time has come. Yeah, the set time to favor you. In the name of Jesus. Mtu aseme amen. Let it be so in your life. Amen ni kwamba na iwe hivyo kwa maisha yako. Nasema amen, na iwe hivyo kwa maisha yako. In the powerful name of Jesus Christ. There is a glory in your life ambayo inaweza ikaondolewa. Let's do some serious business here. The book of Psalms chapter number 57, verse number 8. Psalms 57, number 8. Psalms 57, verse number 8 inasema hivi: Awake my glory, awake, lute and harp, I will awaken the dawn. Anasema, wake up my glory, wake up, lute and harp, I will awaken the dawn. This is where nataka nikupeleke leo. Hapa ndipo mahali nataka nikupeleke sasa, dakika chache tunapoingia ndani. Hii ni story. We have a man in this story that enjoyed the favor ya Mungu. A man that experienced God's grace upon his life. Anaitwa Daudi. Na tunakutana na Daudi wakati huu katika maombi haya anayoomba. Kulingana na vile nimesoma maandiko haya, David obviously observed in his life a prolonged period of dormancy and inactivity. Aliangalia maisha yake na akaona anapitia kipindi kirefu sana ya mtu kukaa mahali pamoja. Alikuwa na experience stagnancy and inactivity katika maisha yake. Hakuwa na enjoy favor tena kwa maisha yake. Hakuna mtu alikuwa anamuonesha favor. Hakuna gifts zilikuwa zinakuja kwa maisha yake. Everything about him was silent. Yani hakuna mlango ulikuwa unamfungukia. Na akawa ni kama anajiuliza, what is wrong with my life? Let me tell you, because it is written in the word of God, that blessed be the Lord our God, who daily loads us with the benefits. Alafu kwingine inasema, Lamentations 4, I believe ni 24, 23 hapo, inasema, it is the mercies of the Lord that we are not consumed. Maana rehema zake ni mpya kila siku asubuhi.
Every day as you wake up, kuna baraka Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. The Lord God in his prayer alisema, give us this day our daily bread. Kuna portion yako ya baraka every day. Kuna portion yako ya chakula every day. Lakini unapoona unaenda kipindi kirefu haupati, hakuna mtu anakuonesha favor. Unaenda kipindi kirefu hakuna mtu anakuonesha rehema, mambo yako yamekauka. It is an indication ya kwamba kuna kitu kimetamper na vitu unavyostahili kupokea katika maisha. And the Bible says, ni kama Daudi alikuwa anajiuliza what's wrong, labda alijiuliza. Lakini unaposonga hapo tumesoma, akagundua ya kwamba something has tampered with my glory. Lazima iwe utukufu ulio juu yangu imelala. Listen to me. It is what is upon you that is attracting what you desire in life. Mark this, uandike mahali. Aina ya vitu vinavyokuja kwa maisha yako itakuonesha kile kiko juu ya maisha yako na kiko ndani ya maisha yako. Oh, maandiko nasema mahali palipokufa mzoga hapo ndipo hukusanyika tai. It is what is upon your life. Kuna kitu kiko juu ya maisha yako ndio kina attract kibali, ndio kina attract upenyo, ndio kina attract ushindi kwa maisha yako. So yale mambo yanayokuja kwa maisha yako is an indication ya kile kiko juu ya maisha yako. Listen to me, child of God. Narudia hii. Kile kiko juu ya maisha yako ndicho kinachovuta vitu kwa maisha yako. Nataka isink kwa maisha yako. And therefore you will know who you have become in the spiritual realm by the things you attract. Utajua umekuwa nani katika ulimwengu wa kiroho kulingana na vitu vinavyokuja kwako. Kama umekuwa mtu mkubwa, vitu vikubwa vitakuja kwako. Kama kuna kitu mbaya kwako, it will attract wrong things in your life. Kuna watu wanasema, mimi nachumbiwa tu na watu walioolewa, mimi nachumbiwa tu na watu ambao wako na mabibi. It is because it is what is upon you that is attracting kile kinastahili kukuja. The Bible says, this is the word of God, ya kwamba hii amenipaka na mafuta na kikombe changu kinafurika. Mafuta ile iko kwako will reflect in the cup, katika kikombe kile kiko kwa mikono yako. So David alipoona ya kwamba maisha yake imelala, maisha yake haipigi hatua, he realized ya kwamba his glory must be asleep. Utukufu wa Mungu unaostahili kuvuta mema kwake, unastahili kuvuta baraka kwake, umelala. Na kwa hivyo the man cried out, akalilia Mungu akasema, akalilia kwa maombi akasema, awake, oh, wake up my glory. Kuna kitu kimetamper na utukufu wangu. That was why wrong things are attracted to my life. That is why wrong things are coming in my way. Ingawa hakuwa anaweza kuona utukufu huo physically, lakini kulingana na mambo yaliyokuwa yanaendelea around his life, he sensed ya kwamba something wrong is in his life. So he called out a prayer ya kuamsha utukufu wake. Naongea na watu wanaojiuliza, kwa nini pastor, ni mambo mabaya tu yanakuja kwa maisha yangu, ni mambo mabaya tu yanafuata maisha yangu. Leo kama kuna maombi, nimekuja kuomba ni kubadilisha kile kiko juu yako, tuondoe kama ni vazi mbaya ilikuwa umevalishwa kiroho. We have come in this season By the ordinance of prayer, kubadilisha vitu kwa anga na kwa maisha yako. Chochote ambacho iko ndani ambacho kina attract shida, kina attract magonjwa, kina attract aibu, that thing must leave your life and your glory must begin to awake. This is the assignment ambayo nimekuja leo kuongelea juu ya maisha yako. Your glory must wake up. Utukufu ulio juu ya maisha yako lazima uamuke, lazima uamuke, lazima uamuke. Unapogundua kwa maisha yako there are no new developments in your life, hakuna ushuhuda mpya, hakuna mambo mapya yanatendeka, there is stagnation. Chances are that your glory is asleep. And when your glory is asleep, unaanza kuexperience a prolonged season ambayo haina kitu kwa maisha yako, haina kitu kwa anga yako. Listen to me, child of God. When the glory is taken out of your life, maisha yako huwa imefunikwa, maana ni utukufu wako unavuta vitu kwa maisha yako. Utukufu ulio juu yako una attract mambo kwa maisha yako. Usiniambie kwamba watu wako stingy. Men are not stingy. Lakini kuna kitu kinawafanya watu wa kunotice na wakubariki. Kuna kitu inafanya watu wa kunotice na waweze kukupatia kile unahitaji. It is the glory of God upon your life. Na nitakuongoza katika maombi wiki hii. Your glory must awake. Listen to me. Wakati wowote you feel you have a potential, una potential ya kuwa mtu mkubwa, una potential ya kuendelea, una potential ya mambo yako kubadilika, lakini unaona kwamba hakuna favor. It is because something has tampered with your glory. Kuna kitu kimetamper na utukufu wako. Let me see if I can find it. Oh, Holy Spirit. Oh, is it in the book of Job? Let me see if I can find it. Job chapter number 19. Oh my God. Job chapter number 19. Can I find it? Awake, oh my glory. Awake, oh my glory. Is it Job chapter number 19 verse 9? Yes, Job chapter number 19 verse 9. He has stripped me of my glory and taken the crown from my head. Nashangaa na maneno haya Ayubu kwa sababu nafikiria kwamba Ayubu alipokonywa watoto, alipokonywa ngamia, alipokonywa utajiri. Nafikiria hiyo ndio mambo Ayubu angekuwa analilia, ya kwamba wamenipokonya kondoo zangu, ngamia zangu, ng'ombe, mbuzi, wamenipokonya watoto wangu. Lakini Ayubu analia, anasema wamevua utukufu wangu juu ya maisha yangu, wameniondolea utukufu. When glory leaves your life, there are things that will leave your life. Utukufu ukiondoka kwa maisha yako, kuna mambo yataondoka kwa maisha yako. Listen to me. This day, by the grace of God, I am trusting God ya kwamba kile kilichukuliwa kwako, that crown, anasema they have taken away my crown from my head. Kuna nyota inakaanga kwa maisha ya watu. Hiyo nyota ndiyo iliyofanya mamajusi na wale wa mashariki walitoka mashariki na fedha na uvumba na manemane, dhahabu, wakifuata hiyo nyota ilikuwa ya Yesu. Wakaenda wakaenda wakaingia kwa Herode, lakini kwa sababu hiyo nyota haikuwa hapo, hawakuacha hizo manemane, uvumba na hiyo, waliondoka nayo wakifuata hiyo utukufu, nyota iliyokuwa juu ya Yesu. Wakampelekea vitu mtu wasiyemjua, wakambariki mtu ambaye si wa ukoo wao, wakasimama naye. Kwa hiyo pesa ndiyo Yusufu na mke wake Mariamu walisafiri wakaenda Misri, wakatumia, wakarudi tena nayo. Hiyo utukufu ndio ilifanya hawa watu hawakuwa na shughuli nyingine, walikuja wakaona mtoto wakabariki na wakaondoka wakaenda. And I know Kuna watu hapa kile ambacho kimefanya you have not enjoyed the favor you should enjoy. Kuna kitu kimetamper na utukufu wako. But as a God whom we serve liveth, I have come with a prayer in the name of Jesus of a recovery of your glory. Wherever your glory was taken, iliibiwa nyota ya maisha yako. Unahangaika na wewe si wa kuhangaika. Unafinyiliwa kimaisha na wewe si wa kufinyiliwa. I have come to decree in the name of Jesus, this is a season of recovery. Anza kuitisha utukufu wa Mungu unaostahili kuwa juu ya maisha yako. Kama ni usiku waliiba wakakupokonya, kama ni mchana, kama ni kupitia shughuli za maisha, I have come to declare restoration of the glory of God upon your life in the name of Jesus Christ. Mtu ampe Yesu makofi mazuri ya sadaka. You receive things according to the weight of that glory upon your life. Utukufu haufanani. Utukufu unaweza ukaongezeka juu yako. Can we read 2 Corinthians chapter number 4 verse 17? Yale mambo yanakuja kwako inalingana na utukufu. 2 Corinthians, the weight of that glory. Kama unabeba utukufu mkubwa, kuna mambo makubwa yanaanza kuja kwako. 2 Corinthians chapter number 4 verse number 17 inasema hivi: For our light affliction, which is but for a moment, is working for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Utukufu uko katika mizani. Ukibeba utukufu mkubwa, basi na kuna mambo makubwa yanakuja kwa maisha yako. Listen to me. In the name of Jesus, your glory will be restored. I say your glory will be restored. Nataka nikuoneshe, I don't know if I have time. Nataka nikuoneshe how people lose their glory in life. Vile watu wanapoteza utukufu wao katika maisha. Let's go to the book of Hosea. Labda nitamalizia hapo na kesho nikuoneshe what can happen to a man's glory. Hosea chapter number 9. Watu wanapotezaje utukufu wa Mungu ama utukufu wao, that glory upon their head. Hosea chapter number 9 verse number 11. Hosea 9:11. Nasoma maandiko inasema hivi: As for Ephraim, their glory shall fly away like a bird. My God. Their glory shall fly away like a bird. No birth, no pregnancy, no conception. Though they bring up their children, yet I will bereave them to the last man. Yes, woe to them when I depart from them. Nilisoma a rendering in the King James Version na nikapata 1, 2, 3, 4 ways ambayo watu hupoteza utukufu juu ya maisha yao. Ni wapi maisha yako ilibadilishiwa? Ni wapi maisha yako iliibiwa? Uliibiwa wapi? Nataka nikuoneshe mahali uliibiwa. Ndio maana haujapata. Uliibiwa wapi? Tuende pale chini kwa mizizi. Anaongea kuhusu Ephraim na kuhusu utukufu wake. Number 1, some lose the glory at conception. Wakati mimba tu inatungwa juu ya mimba yao, kuna watu saa hizo hizo utukufu wao huwa unaibiwa. Niliomba na mama ambaye anastahili kuwa na vijana wawili, lakini ako na wasichana sasa watatu, na amekuja kwangu akiwa ameshazaa hao wasichana through operation. Na nilipomwombea wakati wa deliverance, yale maroho yaliyokuwa ndani yakasema hawa watoto wawili wao walikuwa vijana, lakini tulibadilisha kwa tumbo, tulibadilisha kwa tumbo yake. Najua kuna watu hawezi wakaamini hiyo, lakini that is how it happens. Walibadilisha kwa tumbo ya mama, badala ya azae wa vijana akazaa wasichana.
Kwa nini? Wanasema kwa hii boma hatutaki vijana. Tunaona vijana kwa hii boma wana nyota na hatutaki vijana. At conception ilibadilishwa. Kuna watu wanajua hiyo kiroho, wanaweza wakaongea na mimba ya mtu wakaibadilishia utukufu, wakaiba utukufu wa huyo mtoto. Number 2, many lose their glory in the womb, wakiwa kwa tumbo ya mama yao. As you read the Bible in the book of Acts chapter number 3, kuna mtu hapo maandiko yanasema alizaliwa kiwete kutoka kwa tumbo ya mama yake. Hakupata accident. Hakuzaliwa aanguke. Lakini akiwa kwa tumbo ya mama yake, something tampered with his glory. Kuna watu wanazaliwa kutoka kwa tumbo tayari wakiwa wameshapokonywa utukufu. Soma John chapter number 9, utakutana na mwingine alizaliwa kipofu kutoka kwa tumbo ya mama yake. Wakamuuliza Yesu, nani alifanya dhambi? Yesu hata akasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu uonekane juu yake. Kuna watu wanazaliwa na shida kutoka kwa tumbo ya mama yao. Yes, wanazaliwa na shida tayari. Ukisoma habari ya Gehazi, Gehazi alipokosana na Elisha, alimkosea Elisha mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akasema generation yako yote itabeba ukoma. Inamaanisha mtu yeyote anayezaliwa kutoka kwa nyumba ya Gehazi, kuna roho ya ukoma tayari kwa anga yake inamngojea, ama kwa tumbo anatoka akiwa na hiyo lebo ya ukoma kwa anga yake. Na kuna watu wanazaliwa hiyo na lebo hiyo. So there are men who lose their glory, walibadilishiwa utukufu wao kwa tumbo, in the womb. Mmoja wao watatu ni mtu anaitwa Esau. Esau alikuwa demoted kwa tumbo. Ushawahi kuona hiyo demotion kwa tumbo? Tayari kwa tumbo unakuwa demoted, hujazaliwa. Mungu akasema wewe ni mkubwa lakini utakuwa mdogo. Demotion tayari kwa tumbo. Kuna roho ya demotion inawapata watu kwa tumbo tayari. There are people who lose their glory in the womb. Number 3, there are people who lose their glory at birth. Wanapozaliwa tu hivi, anabebwa na mtu, anamuongelesha maneno, inabadilisha utukufu wake. Mfano ni Jabez. Jabez, Genesis, First Chronicles chapter number 4 verse 9. Jabez alizaliwa lakini utukufu wake ulibadilishwa alipozaliwa. Mama akamuita Jabez, na kutoka siku hiyo the glory left him, akaanza kuwa Jabez, maana yake ni mtu wa uchungu. Mfano mwingine ni Genesis 38, mtu anaitwa Perez. Perez wakati wanazaliwa na ndugu yake walikuwa mapacha, watoto wa Yuda aliyepata na yule mwanamke Tama. Maandiko yanasema Perez akatoa mkono, na alipotoa mkono mkunga akaweka uzi akasema firstborn huyu, na ujue firstborn iko na firstborn blessings. Akarudisha mkono, ndugu yake akafyatuka mbio. Genesis 38 hapo mwisho mwisho. Na kwa sababu ya hiyo utukufu wake ulichukuliwa na huyu mkubwa, huyu mwingine. Ya mwisho ya nne, kuna watu utukufu wao hubadilishwa during the journey of life. Tutaanzia hapo kesho. Kuna watu utukufu wao hubadilishwa during the journey of life. Ulizaliwa kwa family nzuri iliyo na nyota nzuri, ukapewa malezi mazuri, ulienda shule nzuri sana, ukapata grade nzuri, lakini sasa unahangaika kwa maisha, unasumbuka kwa maisha. You came from a Christian family. Your father is happily married with your mother. Lakini now wewe you are experiencing setbacks in life, ya kwamba haujui ni kitu gani kimetendeka. Ni kwa sababu kuna watu ambao utukufu wao umebadilishwa during the journey of life. Lakini leo nasimama katika madhabahu haya Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea. Sijui ni nani ninaongea na yeye, sijui ni nani anaweza akawa utukufu wake ulibadilishwa katika maisha. Ulianza vizuri, mambo yalikuwa naenda vizuri, lakini all of a sudden mambo ni kama yamebadilika. I stand before God in prayer in the name of Jesus, nikiomba leo hii, let there be a recovery of the glory of God upon your life in the name of Jesus. Kama kulikuwa na demonic exchange, kama kulikuwa na satanic exchange, whatever might have happened kwa your life, kuna watu ulikuwa na wao, kumbe walitumika ni shetani kuiba utukufu juu ya maisha yako. I lift my prayer before God kwa ajili ya maisha yako, let there be a recovery in the name of Jesus. Nataka ungane nami katika maombi haya, mwambie, oh God, I pray, let there be a recovery. Kile walinipokonya nikiwa nimelala, walinipokonya usiku wa manane katika ndoto, walichukua utukufu wangu wakaenda nayo. Leo Bwana ninaomba recovery of my glory, recovery of my glory. Walichukua Bwana wakaenda nayo. Nasikia kuna watu ambao, kuna wengine wanatumia glory ya Mungu juu yao, but I have come in the volume of the books, it is written in Isaiah chapter number 49, even the lawful captive of the mighty shall be delivered. Hata kama walipata nafasi, walipata kibali, walipewa ruhusa, lakini leo by this prayer I invoke the voice of the blood of Jesus Christ iongee kwa anga yako. Rudishiwa heshima yako, rudishiwa kibali yako, rudishiwa heshima yako. Walikupokonya urithi wako, lakini leo by the grace of God that is in this service, may you receive a recovery. Hey, in the name that is above every name, may you receive a recovery. Hiyo heshima irudi kwa maisha yako, hiyo kibali irudi kwa maisha yako, in the powerful name of Jesus Christ. Na kuombea kama mtumishi wa Mungu, whatever might have happened, ulilala na mtu na kumbe huyu mtu aliiba kitu kutoka kwako akaenda nayo. Ulipatia mtu pesa na hiyo pesa alipoenda nayo akaifanyia kazi kiroho, sasa unahangaika. Niliomba na mtu ambaye alikuwa na magari na kumbe katika kuwa na magari kuna watu hawakuwa wanapenda hiyo, akaenda nyumbani akawafanya mambo huko, basi aliporudi mambo ikaanza kuharibika. This is my prayer that in this season there be a recovery, uregeshewe. Nasimama kwa niaba yako katika madhabahu ya Mungu na ninakuombea mama, kama ni nywele yako walikata wakaenda nayo kwa wachawi, kama ni kucha yako walichukua, kama ni picha yako walienda nayo, kitu chochote ambacho kiko kwa madhabahu ya shetani wanaitumia kuitana jina lako, leo nimesimama kama madhabahu in the name of Jesus. I pluck you out of their hands. I pluck you out of their hands. I pluck you in the name of Jesus, kutoka kwa mikono yao. Listen to me, child of God. Hii ndio season ambayo kile ambacho haikuwa inaonekana inawezekana kwako, God will begin to do it. Ni akuthibitishie ya kwamba alikuwa na mipango mizuri juu ya maisha yako. May the Lord turn around your story. May the Lord turn around your story. Leo hii ile crown iliyoibiwa kwa kichwa chako, wewe haukuwa mtu una struggle, lakini sasa angalia umeanza kustruggle. Wewe haukuwa mtu wa kukopakopa, lakini sasa angalia umeanza mikopo na madeni. Mambo haya yabadilike kwako kutoka sasa. Nimekuombea na ninaomba leo kwa jina la Yesu uregeshewe chochote ulichoibiwa ni shetani. Oh, God is God. I surround you with the blood of Jesus and the mighty power of the Holy Spirit. Najua kuna kitu Mungu ameanza leo, ni mwanzo tu, tumeanza na tunaenda mpaka siku ya Ijumaa. Make a date with me tomorrow at 4:30. This message continues, recovery of your glory. Kama kuna kitu ilitampa na utukufu wako, nakumbuka kuna wakati mimi mwenyewe natumia ushuhuda wangu, nilikaa chini nikajiuliza maswali. Nilikuwa number 1 kutoka class 1 mpaka class 8. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, I lie not. Nilikuwa 1 2 3.
Siku ile nilikuwa namba 3, nililia, nilikosa kukula chakula. Something ambayo wazazi wangu walikuwa wanajaribu kuniambia namba 3 si mbaya. I used to cry nikikuwa namba 3. Lakini baada ya class 8 nikaona mambo haiendi vizuri. I am reflecting back. Sometime nilipokuwa ninaomba, I started reflecting back. Nikagundua ya kwamba something happened na ninajua mahali ilifanyikia. Baba yangu mzazi nikiwa class 5 or 6 hapo 7 alinipeleka kwa mtu muombezi ambaye ni muombezi. It was in class 8. Mtu muombezi hawa wa mishumaa na whatever na vitambaa, alinipeleka hapo niombewe kwa sababu ya class 8. Na baada ya hiyo maombi akili yangu ikashindwa kufanya kazi vile ilikuwa inafanya. Niliperform vizuri class 8, lakini nilijua hiyo sio performance yangu. Wakati nilipoanza kuokoka na nikaenda, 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 nikafika mahali nikaanza kujiuliza, something happened. Mimi nilijua nilikuwa university material na nilikuwa ninajua ya kwamba kile ninaenda kufanya university ni doctorate, nilijua. Lakini I knew ya kwamba my glory was tampered with. Aliweka Biblia kwa kichwa changu na siku hiyo ndio nikagundua something tampered with my glory. Whoever you are, kuna mtu alitamper na glory yako. This is a week of recovery. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord cause his face to shine upon you. May he be gracious upon you. Nitakuwa na wewe hapo kesho. Waambie watu, kutana na wao. Share this message. Let God bless you. Ninawachana na wewe nikikuombea. Baba, ninakushukuru. Wabariki watumishi wako hawa waliotazama kipindi hiki. Mungu, inue maisha yao. Utukufu wao urudi sasa. Neema yako juu ya maisha yao irudi. Na waongeleshea anga kwa jina la Yesu Kristo. Wasitaabike, wasisumbuke Mungu, kwa sababu Yesu alishatusumbukia. Bwana, ninaomba amani yao iachiliwe, kwa sababu Yesu alishapigwa kwa ajili yetu. Chochote kilikuwa kinawapiga kiwaondokee, na watamkia mema usiku wa leo, watokezee, wape ndoto za amani, ndoto za Ibrahim, ndoto za Isaka na Yakobo, waoneshe njia iliyo ya sawa. Mtu akiamuka asubuhi aone mafanikio. Nimewabariki kwa jina la Yesu. Asante kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. The Lord bless you. This is your friend Pastor Benard from Neno Evangelism Center here in Kisumu. I love you all. Wherever you are watching me from, ujue kwamba you are in my heart and my prayers goes out for you. Ya kwamba in this season you will shine. Bye bye. Let's meet tomorrow at 4:30. God bless you. Your glory will arise and awake. Amen.